Ndio. Kuweza kusikia wanyama
Na kwa maana hiyo halmashauri tumeziagiza na hapa naagiza tena kwamba ni lazima kila halmashauri ihakikishe imewaleta wananchi hapa kwa wingi kwa ajili ya kuja kunufaika na wiki ya Mwanakatavi. Umbali wa kwenda Mbeya ni umbali mrefu, huwezi kufikisha wananchi wote, lakini hapa makao makuu ya mkoa Mpanda mjini ni rahisi kufika. Kwa hiyo wakurugenzi wote wahakikishe wanaleta wananchi, na tutakuwa na utaratibu hapa tuliouweka wa kuhakikisha kila halmashauri tunawapata wakulima, wajasiriamali, wafugaji, wawekezaji na kila aina, kwa maana tunawapata wananchi wa kutosha kwa ajili ya kuja kujifunza katika maonyesho haya. Kwa hiyo hilo litakuwepo na watawaleta, wala hilo sio swala la hiari, ni lazima wawalete kwa sababu lengo ni kuwaelimisha hao wananchi. Kwa hiyo lazima wawalete ambao wameshafika kwenye viwanja hivi na wananchi watawaona hapa hapa kwenye viwanja. Lakini kuna siku ya kwenda Katavi National Park. Kwa wale ambao watashindwa, basi watawaona wanyama hapa, lakini kwa wale ambao wataweza kushiriki, na ninaomba washiriki kwa wingi, tutakwenda nao Katavi National Park kwa ajili ya kujionea. Wiki hii ni ya kwao, ni wiki ya wananchi wa Katavi. Tumefanya hivi kwa ajili yao na kwa manufaa yao. Niwaombe sana wana Katavi popote walipo, halmashauri yoyote ndani ya mkoa wa Katavi, wasikose tukio hili ili waweze kunufaika na yale tuliyoyakusudia. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha sana kwamba hapa kila kitu kitakuwepo. Chakula kitakuwepo, vinywaji vitakuwepo, tamaduni mbalimbali kwa maana ya ngoma mbalimbali za makabila ya mkoa wa Katavi kama vile Wafipa, Wabende, Wasukuma na wengine zitakuwepo hapa wakati wote. Lakini vijana wetu wa kizazi kipya watakuwepo hapa. Lakini tuna kwaya za aina mbalimbali za kuhamasisha zitakuwepo hapa. Burudani za michezo zitakuwepo. Kuna mchezo wa netball kitaifa, lakini kuna mchezo wa mpira wa miguu utafanyika hapa. Kuna marathon ya kukimbia itafanyika. Kwa hiyo ni mambo mengi. Tunaposema wiki ya Mwanakatavi imesheheni na imejaa matukio ambayo yana manufaa kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo wasichague kukosa, wachague kushiriki kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2023.
Tumefanya maandalizi hadi hapo tulipofikia, tumeshawaonyesha waoneshaji wote kwenye mabanda. Mwananchi atarajie kuona teknolojia mbalimbali za kilimo, za mifugo, lakini pia masuala mengine ya uwekezaji na masuala mengine ya maendeleo na masuala ya kijamii. Lakini kama ambavyo umeona mabanda yamekamilika na tupo tayari kwa ajili ya wiki ya Mwanakatavi ambayo tunatarajia kuanza kesho tarehe 25 na kuhitimishwa tarehe 31. Lakini tumeelekeza waoneshaji wote kufika saa 2 asubuhi wawe wameweka bidhaa zao tayari kwa ajili ya ufunguzi. Karibu sana kesho kwa ajili ya ufunguzi, na tunaomba utufungulie maadhimisho yetu ili waoneshaji waendelee na kazi. Karibu sana.
Sana tunaitumia kujitangaza, tunaitumia, tumepata fursa hii kubwa kupata kipato kikubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na pia tunawashukuru waandaaji hao, wametupa fursa ya kufunga tenti kama kina mama sisi, wametupa kipaumbele. Nadhani kuna kampuni nyingi zilizoomba, lakini baada ya kuona hii ni Three Sisters. Three Sisters ni nini? Ni kina dada watatu waliojiunga. Kwa nini tusiwainue hawa kina mama? Na sasa hivi jinsi tunavyoenda, nadhani si kina baba si kina mama tunapenda sana kuwainua kina mama. Basi na wao Wanakatavi wakaangalia fursa hii kwamba tuwape kina mama, na hawa kina mama tayari tulishawaona wanafanya kazi sehemu nyingi. Jamii yani ikituona inafurahi sana, na ndio maana asilimia kubwa sasa hivi tumetokea Kigoma, tukitoka hapa Wanakatavi tunaenda Morogoro kwenye wiki ya ukimwi. Yani wakiona kina mama tumesimama barabarani na kufanya kazi hii, kwa sababu kazi hii mara nyingi hapo mwanzo walikuwa wanawafanya watoto wa kiume, lakini sisi tuna mwaka huu wa 16 kama Three Sisters, kampuni yetu imesimama na ni ndugu, baba mmoja mama mmoja ya Three Sisters tunafanya haya mambo.